فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, kwenye ndoa yangu hakuna kitu nisichokipenda kama jimai, yaani maingiliano ya mume na mke. Huwa napata dhiki sana kila ninapohitajika kwa wajibu huo. Je, sheria inaniruhusu kujitoa kwenye ndoa hii? Jawabu: kama unampenda mumeo lakini unachukia jambo hilo, pengine kutokana na maradhi fulani, basi bora utafute tiba ya maradhi hayo. Ama ikiwa ni kutokana na kumchukia mumeo, huwezi kustahimili kukaa naye, na kwa hiyo unahofia kwamba utashindwa kumtekelezea wajibu huo, basi katika hali hii sheria inakuruhusu kujivua katika ndoa kwa kumrudishia mahari yake au kile ambacho mtawafikiana baina yenu kumlipa ili akupe talaka. Kwani khulu ya kwanza katika Uislamu ilikuwa ni baina ya mke wa Thabit bin Qais al-Ansari na mumewe, na ilikuwa bibi huyo anamchukia mumewe kiasi kwamba hawezi kustahimili kukaa naye kutokana na namna anavyomchukia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda huyu bibi kumshtakia hilo, alimwita mumewe akamuuliza, na akasema kwamba anampenda sana, anamfanyia wema. Na huyu bibi akasema, kweli mimi si mlaumu katika dini wala katika khuluq, lakini nachukia kukufuru katika Uislamu. Katika riwaya ya Al-Bukhari na Nasai na Ibn Majah, na katika riwaya ya Al-Imam Rabi', naogopa asije akaniingiza motoni. Na kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kwamba haiwezekani wao kukaa pamoja kutokana na chuki ya huyu bibi kwa mumewe, akamuuliza, utamrudishia mahari aliyokupa? Na huyu bibi akakubali kumrudishia mahari aliyompa, ambayo ilikuwa ni hadika, yani bustani au shamba. Akamrudishia mumewe na yeye akamwacha talaka moja. Kwa hiyo ikiwa chuki ya mke ya kimaumbile imefikia kiasi hicho cha kumchukia mumewe, anaruhusiwa kisheria kuwafikiana na mumewe kwamba amrudishie mahari yake ili ampe talaka. Wallahu aalam.